Watu wana nguvu jamani, wana nguvu. Ulikodi gari ya kifahari ukaja nayo chuo ili uweze tu kututikisa, tujue kwamba gari uliokuja nayo ni ya kwako ama ya kwenu. Lakini kumbe maskini wa Mungu, wewe ni maskini. Kilichonisikitisha zaidi, nimesikia kwamba eti unaishi na mama yako na wewe mwenyewe ndo mtafutaji. Ah, jamani Lara, nimeumia. Lakini niseme nini sasa? Kwa nini unapenda kujidai maujiko usiokuwa nayo? Wewe ni maskini. Kubali kwamba wewe ni maskini. Unakuja unataka maisha ya kitajiri, kukaa kwenye kundi letu, kuenjoy maisha ya kundi letu. Lakini wewe hali una. Eti ulitaka uchukue kila kitu ambacho tuko nacho upeleke nyumbani kwenu. Nasikia unafanya kazi za ndani hotelini. Ah, jamani, to pesa unapopata ya kujisomesha. Hebu nisikilize kwa makini wewe. Umenisikia vizuri? Na leo ni mara ya mwisho naongea na wewe. Tena unisikilize vizuri kabisa kabla sijakunasa makofi. Kwa sababu mimi maneno ya pale na pale huwa siyataki hata kidogo. Kuna mtu alikuja akawaambia kwamba mimi ni tajiri. Kuna mahali ambapo niliandika kwamba mimi ni tajiri. Hicho ni kitu mlichokiamini nyinyi. Na mimi sipaswi kuwabadilisha kile mlichokiamini. Imani yako ndio itakayokuponya. Na kama wewe uliamini hivyo bila kuambiwa na mtu yoyote, mkajiongeza, mlitaka nifanyeje? Kundi gani la utajiri? Mafedhuli wakubwa. Mnakaa ni kudangiana tu, alafu nasema kundi la utajiri. Kinachokuuma zaidi najua ni Richard ambaye niko naye karibu na huna la kufanya. Kwani utafanya kitu gani? Mwangalie na nywele zake hizo. Utasema kibandiko cha usiku cha kulalia umekivaa. Utanifanya nini? Unathubutu kunipiga kofi? We maskini takataka, unathubutu kunipiga kofi? Kwa kukwambia ukweli? Huna haya we mwanamke. Sikiliza nikwambie. Kofi ulilonipiga utalilipia mara mbili yake. Tena utalipa kwa gharama ambayo we mwenyewe hautoijua. Maskini mkubwa wewe. Ndio Richard huyo unayejiweka naye karibu na kujidai kama vile mlemavu. Alikupeleka wapi siku zile? Kwa nini uliondoka hapa chuo na Richard? Nilijaribu kukuuliza ukutaka kuniambia. Vita yangu huwa haiishi hivyo. Yaani nitakufuruga na kale kajumba mnachokaa. Usishangae usikikute pale, kwa sababu ninao uwezo wa kukihamisha pale kilipo. Mwenda wazimu kabisa wewe. Yaani unanipiga? Unanirudishia kibao? Unasubutuje kunyanyua mkono wako na kupiga hii ngozi yenye gharama? Sipaki mafuta ya 250 mimi. Tena naweza nikakupiga na kingine kwa sababu huna adabu. Unakuja kunifata mimi unaniuliza maswali gani? Nilikuja shule kusoma na sio kitu kingine. Kama unamtaka huyo Richard na unaona kwamba unataka ummonite kila wakati, awe kwako, mweke kwenye begi lako ama kwenye mfuko wa suruali, na usio unaniletea upumbavu. Huna chochote utakachoweza kufanya. Umesikia wewe? Na roho yako mbaya. Unafikiri kila mtu anafuata watu wenye roho mbaya? Unafikiri mimi ni wale kenge wenzako unaoweza kuwa control na kuwaendesha vile unavyotaka? Nimekuja chuo kusoma, nipe nafasi nisome. Na kila siku kunifata kuniambia upumbavu wako, tafadhali naomba uache. Kwa sababu jinsi ambavyo unazidi kunipandisha hasira, ndio jinsi ambavyo unaweza nikakukung'uta mpaka hayo macho manne uliovaa yakapasuka mawili kwa wakati mmoja. Kuwa sana makini na mimi. Mama Mishi, unalala rafiki yangu, unalala. Nikwambie tu ukweli, yule mtoto ameanza kuwa jeuri. Huwezi amini, jana kutokea kabisa kazini. Nimemwangalia huku na kule. Nimemfuata yule meneja ambaye nimemwajiri aweze kuwasimamia. Ameniambia hakutokea. Huyu mtoto anaweza akawa anauza madawa ya kulevya. Haiwezekani. Kama baba yake hakuacha pesa, hizo pesa anazotawanya hivyo ni za wapi? Aliletwa na gari la kifahari pale kwenye hoteli ambalo hata mimi mwenyewe sijawahi kupanda hiyo gari, lakini yeye amepanda. Kijana nadhifu. Mama Mishi, unakaribia kupoteza huyu mtoto. Usipomwangalia vizuri atakuja kukuharibia kila kitu na utabaki hapo tu unashangaa. Mama Mishi,
Hebu weka akili yako vizuri, jipange vizuri, kwa sababu vita ninayoiona kwako ni kubwa dadangu, ni kubwa. Hawa watu, yaani siwezi kuamini kabisa. Hii michezo ninayochezewa ni mtoto wangu Mishi ambaye ametaka mimi ninyanyasike kiasi hiki. Hakuna taarifa zozote ambazo niko nazo. Tunawezaje hata kumletea polisi tukawashitaki? Siwezi kufanya kitu chochote kwa sababu kwanza wameniweka mbali na wao. Sasa itabidi wewe umnyanyase pale kazini. Hata kama anasoma atashindwa kusoma. Manyanyaso utakayompa, hakikisha ni manyanyaso ambayo yatamfanya kila wakati akae kwa mawazo na aache kabisa kwenda kusoma. Huyu mtoto hata mimi nimeshaona ni changamoto, na nikijaribu kumweleza Rebeka, Rebeka hata hana kitu chochote anachokifanya, ni kama mfu aliyekuwa hai. Siwezi kuwaacha wakaendelea, wataishia hapo nyumbani, watakaa kwa tabu siku zote. Haiwezekani wakawa na furaha wakati sisi wengine tunaishi kwa mateso hata mara moja. Mama Mishi, angalia usikute kwamba kitu unachokitaka ndicho kilichoko katika maisha yako, kwa sababu nikikuangalia Mama Mishi, kila mtu amekutenga, hata mtoto wako mwenyewe. Utawezaje hii vita peke yako? Hii vita inatakiwa muungane kama mlivyokuwa mmeungana mwanzoni. Mimi kama rafiki yako niko tayari kukusaidia kwa upande wangu, lakini sasa msaada wangu tu hautoshi. Yule mtoto ni kama anafanya mambo yanapitia huku yanatokea huku, hana chochote anachosikiliza, na amekuwa ni mjeuri kweli. Nashindwa wakati mwingine namna ya kumwambia, kwa sababu anakuwa amefanya kazi zake zote vizuri. Najua naweza nikamcheleweshea mshahara, lakini sasa wenzake wakipata, yeye akichelewesha anaweza akanishtaki na ikawa ni mbaya. Sielewi hata hapo nakusaidiaje rafiki yangu. Napambana sana. Yaani mimi nitaangalia ni nani wa kushikana naye, kwa sababu hapa naona kabisa huu mzigo niko nao mimi, na hawa waone hatari ya hawa watoto wakija wakaendelea wakawa watu katika jamii, watakuwa ni watoto wabaya sana na watatunyanyasa. Na mimi unajua kama ilivyo, Mishi hakuna mahali popote alipoelekea, hana chochote anachokijua. Sasa hivi ameenda kuungana na baba yake, ameenda kutoa figo. Hapa alipo, unaposema jana ajaja, walishinda hospitali yule Mwanga na huyu mtoto wake wako pale wanamsubiri Mishi na baba yake atoke. Wamemwambia Mishi akatoe figo lake, na Mishi bila kuwa na akili ameenda kumtolea baba yake figo. Unajua ni mambo mangapi yako kwenye akili yangu? Unajua ni mateso mangapi ambayo niko nayo? Siwezi hata kuyaelezea. Natamani yani wakati mwingine dunia ipasuke niweze kuingia huko. Puuzi kabisa. Mama Mishi, fanya haraka, gari litakuacha na utabaki hapo mwenyewe. Haya maisha yanaenda kasi na wewe nenda na kasi ile ile. Aise blaza, sikiliza nikwambie wewe, hiki kitaa kina wenyewe, sio unakuja tu mkuku mkuku. Nimekuona namna gani unavyomfuatilia yule demu. Kwa usalama wako, yule demu yule hupaswi kuwa naye karibu. Kaka zake wa mtaani tunamlinda. Wewe kama nani unakuja mtaani kwa watu unachungulia chungulia nini? Wewe unamwona yule mtoto yule saizi yako? Sikiliza nikwambie, yule demu wangu mimi. Umesikia? Huyo Tanya demu wangu. Unatotoa macho nini? Sasa nikuone tena siku nyingine unakuja hapa, nitakupoteza na hakuna ndugu yako hata mmoja atajua ulipopotelea. Umesikia wewe? Naitwa Benjamin. Uliza Benjamin utaambiwa ni nani. Na hiki kitaa unachokiona, so unazunguka zunguka tu kama askari wa zamu. Hakuna mtu ambaye anaruhusiwaga kuja hapa bila kuwasili kwa Benjamin. Unanisikia vizuri wewe boya? So unakaa hapo kama umenatishwa. I say bro, kwani nimefanya nini? Si ungeniambia tu ni manzi wako tungemalizana tu vizuri. Mi nilikuwa niko naangalia mambo yangu bwana, wala simwangalii huyo mwanamke. Huyo mwanamke mimi namuona kila siku huko chuoni na hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kubadilika. Sikiliza nikwambie bro, wakati mwingine uje taratibu. Naelewa huu mtaa una wenyewe, lakini sasa sio kusema hivyo. Umesikia bro? Mimi ni napita tu na wala hayo mambo yote hayakupaswa kuongeleka.
Mimi nimepita niweze kuangalia huu mtaa, labda kama natafuta chumba cha kupanga. Vipi bwana? Kwa nini unakuja kwa para? Kwani nilikwambia kuna mtu namfuata au nimekuja kuoa kwenye huu mtaa? Si unaniacha tu mimi naenda na shughuli zangu na kitu ndicho kuja kukiangalia, kama nimemaliza niweze kuondoka. Tusizinguane bwana kihivyo. Usinichukulie poa. Hebu kaa mbali bwana na hizi mambo. Oya dogo, nitakuzingua sasa hivi wewe. Unamwambia nani hayo maneno? Unaniambia mimi? Aisee, sikiliza nikwambie. Nishakwambia hapa mtaani kila anayekuja na wasili kwa Benjamin. Unataka chumba cha kupanga? Utapanga kwenye hiyo gari yako wewe. Utakuwa unalala huko. Tena usije ukasumbua akili za watu. Usijidai wewe ni mjanja smart boy. Mimi mwenyewe nilikuwepo kama wewe, ndezi mkubwa wewe. Alafu huu mtaa sio wa mandezi. Hatufugi mandezi hapa, umesikia wewe? Unamwambia nani hayo maneno? Yaani mimi Benjamin unakuja kunipanga mtaani kwangu? Dogo, lipuka na ufyatuke uondoke kabla sijakitoboa kile kigari matairi kikalala hapo chini. Mjinga mkubwa wewe. Yaani unakuja unanipangia nini cha kufanya katika mtaa wangu? Dogo, huo weupe utabadilika sasa hivi, utakuwa mwekundu na hutojua hata pa kuelekea ni wapi. Basi bro, kwani kulikuwa kuna haja ya kusema hayo maneno yote ya kugombana bwana? Sikiliza nikwambie. Mimi nimepita tu mtaa huu mara moja. Samahani kama sikuwasili kwako. Haukupaswa kuwa na hasira kiasi hiko. Mimi nilipita tu ili niweze kuangalia mawili matatu na nimeshajiridhikia kitu ambacho nataka. Huyo demu sio chochote, sio lolote kwangu. Nimekuelewa mkubwa kwamba huyo demu wa kwako. Basi hata chuoni nitakulindia, kwa sababu chuoni wako mapopo kibao wanamtaka ule demu. Umesikia wewe blaza? Nadhani labda ungekuja pia na chuoni ukalinda vizuri kama unavyolinda mtaani. Umesikia blaza wangu? Manake nakuona huyo demu yaelekea unampenda kweli, yani unampenda sana. Demu mwenyewe anajishaua alafu kumbe sitaki kumalizia. Kizazi mwanangu, kizazi tu. Wacha mimi niende. Hakuna haja ya kufanya hayo yote. Kibingwa yani, tunakubali. Aise, jikatae, jikatae dogo kabla sijakanyaga hiyo miguu. Ondoka.